Tunapoongelea kuhusu biashara mtandao, ni moja kati ya biashara ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizifanya, lakini mwisho wa siku wengi wao wamekuwa hawaoni matokeo mazuri katika biashara ambazo wanazifanya kwa kushindwa kuweza kutambua ni vitu gani ambavyo wanapaswa kuvifanya wanapoingia katika zile biashara za mtandao. Sasa katika siku ya leo, mimi jukumu langu nataka niweze kuelekeza ni namna gani unaweza ukafanya kwa usahihi kwa watu ambao unakutana nao kusudi biashara yako ya mtandao iweze kuwa vizuri, lakini mwisho wa siku kama ni kuuza bidhaa au kama ni kuingiza watu katika mtandao wako wa biashara ambayo unaifanya uweze kufanya vizuri kama inavyotakiwa. Na kosa kubwa ambalo watu wengi wanakuwa wanalifanya ni kwamba wanashindwa kuwajua watu vizuri kabla ya kwenda kuongea nao au kabla ya kuweza kuomba appointment za kuweza kuelekea zile biashara walizokuwa nao. Sasa watu wengi unakuta wanataka kufanya kitu kwa haraka kusudi uweze kupata matokeo ambayo unakuta ni kwamba ameelekezwa na yule kiongozi wake katika ile biashara atayapata. Lakini kumbe kwa asilimia kubwa katika biashara za mtandao, swala kubwa ambalo unataka kulizingatia, cha kwanza kabisa unapopata mtu mpya kuweza kumwelekeza biashara yako, ni lazima uanze kujenga mahusiano mazuri na yule mtu ambaye unategemea kukutana naye. Na namaanisha ninaposema hivi, ni lazima uanze kumtambua yule mtu, ni lazima uanze kuchimba vitu ambavyo vitambui kuhusu yule mtu, kusudi unapoenda kukutana naye ujue ni namna gani unaweza kumuelekeza ile biashara uliokuwa nayo. Sasa kuna watu wa aina nne ambao unaweza kukutana nao katika biashara mtandao, na kila mmoja akawa na lengo lake kubwa katika kukusikiliza wewe unavyomuelekeza ile biashara yako ya mtandao. Sasa kuna mtu mwingine ambaye unaweza kukutana naye, yule ni mtu ambaye anataka kusikiliza biashara yako kwa lengo la kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzunguka katika dunia. Sasa mtu huyu unapoenda kukutana naye ukamwelekeza kinyume na jinsi anavyotaka yeye, ina maana mtu huyu ni rahisi sana kumpoteza katika biashara yako na kuona biashara yako haina nafasi katika maisha yake. Kwa mtu kama huyu, ina maana kukutana naye kwa kujenga naye mahusiano mwanzoni vizuri na kuweza kutambua kwamba yeye kitu anachokipenda ni kuweza kusafiri, ina maana unapokutana naye, kitu cha kwanza ni lazima umuelekeze biashara yako kwa maana ya kwamba aweze kuona namna gani sasa lile lengo lake la kuweza kusafiri linaweza kutimia kupitia biashara yako. Lakini kitu cha pili, unaweza kukutana na mtu ambaye yeye ndiye anapenda kutengeneza pesa tu. Yeye ni mtu hataki kujua kuhusu safari na kitu chochote kile. Kwa ina maana mtu huyu ukimjua mwanzoni vizuri, unapokutana naye, ina maana biashara yako unatakiwa umuelekeze kwa lengo la kutaka kumuonesha namna gani anaweza kutengeneza hela ambaye itaweza kumsaidia kuweza kufanya vitu vya msingi katika maisha yake. Sasa mtu kama huyu hahitaji kwenda kuwa na vitu vingi sana vya kuweza kumuelekeza. Cha msingi utakuwa ulenge katika point ya kumuelekeza ni namna gani atatengeneza kiwango kizuri cha pesa ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Lakini mtu wa tatu pia ambaye unaweza kukutana naye katika kumuelekeza biashara yako kwa mtandao, na utakuwa uwe makini sana kuweza kumuelekeza, ni mtu yeye ambaye anataka kunufaika na bidhaa uliokuwa nayo. Sasa mtu kama huyu unakuta ni mtu ambaye hataki kuhusu kusafiri wala hataki kuhusu kutengeneza hela kupitia biashara uliokuwa nayo. Yeye kitu anachokihitaji ni anataka tu kunufaika na zile bidhaa ulizokuwa nazo. Kwa hiyo ina maana kujenga naye mahusiano mwanzoni ulivyokuwa unawasiliana naye na ukaanza kumuelekeza biashara yake ni namna gani anaweza kunufaika na zile bidhaa ulizokuwa nazo, ina maana unakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kutengeneza pesa kutokana na ule mtu ambaye umekutana naye. Kwa hiyo maana mtu kama ukutana naye, sio vizuri kwanza kumuelekeza kuhusu safari, wala sio vizuri kuanza kumuelekeza ni namna gani atatengeneza hela katika biashara aliyokuwa nayo. Kwa jambo kama hili unatakiwa ulizingatie, uangalie kwa umakini kwamba kila mtu unayekutana naye ni lazima ulenge kutokana na lengo alilokuwa nalo, kwamba anataka kupata nini katika biashara aliyokuwa nayo. Lakini mtu wa mwisho pia ambaye unaweza kukutana naye katika kumuelekeza biashara yako kwa mtandao ni mtu ambaye unakuta na ana uhitaji wa kuweza kulenga au kubadilisha maisha ya watu wengine kupitia biashara aliyokuwa nayo. Unakuta kwamba huyu mtu hataki kuhusu kusafiri, huyu mtu hataki kuhusu kutengeneza hela, wala mtu huyu hataki kunufaika na bidhaa ulizokuwa nazo, lakini yeye lengo lake au shauku yake kubwa aliyokuwa nayo ni kwamba kupitia biashara ambayo unamuelekeza aweze kubadilisha maisha ya watu wengine. Na kuhusu kubadilisha maisha ya watu wengine, inawezekana ni kuwanufaisha na bidhaa mlizokuwa nazo, inawezekana kufanya watu wengine waweze kupata safari, inawezekana ni kusababisha watu wengine waweze kutengeneza hela ambazo wanazihitaji katika maisha yao. Sasa huyu ni mtu ambaye unakuta kwamba yeye passion yake kubwa na hiyo tu. Kwa hata unapomwelekeza biashara yako, inabidi uzingatie kuweza kulenga katika kile kitu ambacho umeweza ukiona anacho ndani yake, kwamba profile yake uweze kuijua toka mwanzo ulivyokuwa unawasiliana naye, yale mahusiano yako uliokuwa unajenga mwanzo ulivyokuwa unawasiliana naye, kwa inabidi ulenge pale pale kusudi uweze kumpata mtu katika biashara ambayo ulikuwa unamuelekeza. Kwa ukizingatia, kwa kuangalia watu hao wanne vizuri katika biashara uliokuwa nayo, na imani utaweza kufanya vizuri katika biashara uliokuwa nayo. Lakini pia kama mtu hataweza kuingia katika biashara uliokuwa nayo, unaweza ukapata hela kupitia yule mtu ambaye atachukua bidhaa zako, au anaweza akasababisha kuungana na watu wengine ambao kwa wajui, na mwisho wa siku akaingia katika biashara yako. Kwa kufikia hapa, mimi naomba niweze kutakia wakati mwema na Mungu akubariki.